Mambo vipi? Naitwa Warioba Daniel, ukiniita Ankosoro hujakosea. Moja kwa moja tupo hapa kuzungumza masuala mazima ya kimichezo, na hapa leo tunaangazia kuhusiana na Muungano Cup ambapo awali timu nane zilikuwa zikishiriki, nne kutoka Tanzania bara na nne kutoka Tanzania visiwani. Lakini rasmi sasa Muungano Cup umerejea, ambapo kwa sasa 2024 timu nne pekee ndio zimeshiriki katika Muungano Cup. Hapa nazungumzia Azam FC, Simba Sports Club, KVZ pamoja na KMKM, ambapo juzi Simba Sports Club ameibuka kuwa mshindi wa mabao 2-0 dhidi ya KVZ, na jana Azam FC nao wameibuka kidedea kwa kuingia nyavuni ama kuingiza bao 5-2 dhidi ya KMKM. Michezo yote miwili ilipigwa katika dimba la New Amaan Complex kule kisiwani Zanzibar. Na baada ya ushindi huo mzito wa Simba dhidi ya KVZ na Azam dhidi ya KMKM, rasmi sasa Azam FC anakutana na Simba Sports Club katika fainali ya Muungano Cup. Je, Muungano Cup nani atakayekuwa mshindi? Ni Simba au Azam? Atakayekuwa mshindi ni nani? Mimi yoyote sijui, bali wanasema kwamba tusubiri dakika 90 zitaweza kulindima uwanjani ama dakika 90 zitaweza kuzungumza uwanjani. Lakini nikukumbushe kwamba Simba Sports Club, mabao ya Simba yalifungwa na Fred Michael, yule mchezaji ambao wengi walikuwa mzanii kama anaweza akafanya makubwa katika mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Fred Michael aliingia kampani mara moja dakika ya 25 pamoja na Israel Mwenda ambaye alifunga dakika ya 94 za nyongeza. Hapa nazungumzia dakika 90 ziliisha na 4 zile za nyongeza. Israel Patrick Mwenda akaweza kufunga bao la pili ambalo liliwapeleka moja kwa moja Simba Sports Club katika hatua ya fainali. Lakini timu ya Azam FC wao mabao yote matano hapa, wachezaji waliofunga mabao haya ni pamoja na Abdul Suleiman Sopu alifunga mabao mawili dakika ya 7 pamoja na dakika ya 42. Lakini mchezaji mwingine ni Nathanael Chilambo alifunga bao dakika ya 9, Idi Suleimani Nado alifunga dakika ya 49 na Idi Kichinda akitamatisha dakika ya 74, wakati mabao ya KMKM yote mawili yakifungwa na Abdurrahman Ali. Je, sasa Azam FC anakutana rasmi na Simba. Ule utani tunasema kwamba ni huku Tanzania bara tunaita ni Dar es Salaam Derby. Sasa wanakutana ni michuano ya Mapinduzi Cup. Je, nani atakayekuwa mshindi? Ni Azam au Simba Sports Club? Lakini nikumbushe kwamba mara baada ya michuano hiyo kusimama kwa takriban miaka 20, sasa hivi zinashiriki timu nne pekee: Simba Sports Club, Azam FC, KVZ na KMKM, ambapo Simba na Azam tayari wao wanakutana fainali, na rekodi zinaonyesha katika mashindano yote miaka ya nyuma na ambapo hivi sasa amefunguliwa rasmi, Yanga ndo amekuwa bingwa wa kihistoria akichukua mara 6, Simba akichukua mara 5, KMKM wao walibahatika kuchukua mara moja mwaka 1984 ndipo wao walichukua ubingwa huo. Je, msimu huu Simba atachukua aweze kumfikia Yanga au Azam atachukua aweze kuandika historia naye? Kwa sababu haya ndo mashindano ya kwanza Azam akishiriki na ndio anashiriki. Je, anaweza akachukua mbele ya Simba? Mbali na mashindano haya kuna zawadi nono ambayo ipo, yani hapa nazungumzia bingwa atakabidhiwa kitita cha shilingi milioni 50, alafu mshindi wa pili yeye anakula zake ama anakabidhiwa kitita cha shilingi milioni 30. Je, Azam ndiye atachukua milioni 30 au atachukua milioni 50? Simba atachukua milioni 30 au atachukua milioni 50? Hizi zote anasema kwamba tuache nyasi zitaongea. Mimi ni Warioba Danieli, hadi wakati huu sina la ziada. Bye bye.